Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Na sasa hivi yule spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Masika Wetang'ula ameapa kwamba atashtaki The Standard News Media Group kwa kuweza kumharibia jina baada ya wao kuposti kusema kwamba yeye ako broad based government na watu wake kidogo kidogo ambao waliwekwa kwa picha pale, na anasema kwamba walimharibia jina. Sasa hivi anataka watoe ile picha yake pale kwa ile Nation, waende waombe msamaha, na kama hataombwa msamaha basi atawashtaki na watalipa gharama ya kumharibia jina. Na je, walio wanauliza 30% ambao waliahidiwa iko wapi? Leo hii tunaye Bishop Israel, hebu atuambie kuna kwenda vipi? Labda Wetang'ula sasa ameanza kupoteza ule umaarufu hata kwake nyumbani. Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News na Penina Sugu Media. Siku ya leo ningetaka kuambia kile kinachoendelea katika siasa za magharibi, na kuna huu usemi kwamba mtu anaitwa Wetang'ula kwamba kwenye gazeti pale kwamba yeye hatetei Waluhya, na ni ukweli kwamba Wetang'ula hakuna siku ameshawahi tetea mtu ambaye ni Mluhya, sababu naona kwamba alipoenda mahali pale aliahidiwa kwamba Waluhya waliahidiwa 30% share watapatiwa katika serikali hii, na tunaona hata 2% ile share bado haijapatikana, na Wetang'ula yuko tu pale, yeye anasema yeye ndio tumbo ya Waluhya. Kwa hivyo chochote ambacho anachopatiwa anakula kwa sababu ya niaba ya Waluhya. Yale anayefanya anafanya kwa niaba ya Waluhya, lakini hakifaidi Waluhya, kinafaidi tumbo lake mwenyewe. So ninajua Waluhya wanauliza hivi, Wetang'ula, ile 30% ambayo tuliahidiwa iko wapi? Na kama spika wa bunge na mzalendo pia na mtu ambaye alienda pale kuwakilisha taifa la Waluhya, swali ni hili: amewakilisha Waluhya kwa jinsi gani? Ni nini ambaye amefaidi Waluhya akiwa mahali pale? Ni maendeleo gani ambayo Wetang'ula ashailete katika sehemu ya Western? Tunaangalia hata kwa miaka ambayo nafikiri mtu anaitwa Wetang'ula. Mimi hata mimi nikizaliwa nilisikia mtu anaitwa Joseph Masika Wetang'ula. Na miaka hiyo yote hata nikisoma nilikuwa nasoma mpaka kwa history Joseph Masika Wetang'ula. Na kwa hiyo miaka yote sijasikia, sijaiona hata barabara ambayo imeitwa kwa jina Moses Masika Wetang'ula. Sijaiona hata nursery school inaitwa Moses Masika Wetang'ula. Hata ka street kadogo tu kale kanjia ka miguu sijaiona kanaitwa Moses Masika Wetang'ula. Hata barabara peke yake ya vumbi ambayo Wetang'ula ametengeneza kule nchi nini sehemu za magharibi. Wetang'ula kile ambacho unaweza kumsikia tu ni ya kwamba yeye amenunua goons, ako na goons na amepeleka wale goons wamepiga mtu fulani, amechukua wale goons, amechukua wale goons wameshambulia mtu kama anatembea, wale goons wameshambulia mtu fulani, goons wa Wetang'ula wameharibu mkutano, goons. So nafikiri sifa ambayo ni ya Wetang'ula ako naye ni sifa ya goons peke yake. Wetang'ula nafikiria sijui kama sasa nauliza kama Waluhya walimtuma kwenda kuwakilisha goons kwenye parliament, kwa sababu nafikiri mtu hata Wetang'ula angefaa kuitwa Goonzi kwa sababu nafikiri maendeleo ambayo yako nayo, hakuna maendeleo ambayo Wetang'ula yako nayo katika sehemu ya Western Province. Na kama kuna mtu ambaye ni mbinafsi kwa Waluhya wote ni mtu anaitwa Wetang'ula, wakiwa na ndugu yake Mulaji pale. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye amekuwa disgrace kwa Waluhya ni mtu anaitwa Moses Masika Wetang'ula. Miaka hiyo yote hatujasikia Moses Masika Wetang'ula kuna kitu ambacho amefanya. Nafikiri watu kama Moses Masika ni watu wanangojea tu mahali kuna matanga wapeleke goons. Wanangoja tu mahali kuna mkutano wapeleke goons. So swali ni hili, Moses Masika Wetang'ula, ni nini umefaidi wake, hata si Waluhya, ni nini umefaidi wa Kenya? Hakuna kitu ambacho amefaidi wa Kenya. Na kama kuna watu ambao hawapaswi kuchaguliwa popote ni mtu kama Moses Masika Wetang'ula. Na Nafikiri ninapozungumza kama mzalendo ama kama Mkenya, kama kuna watu ambao wameweza kufanya nchi ya Kenya hii ikose maendeleo ama kusonga mbele, ni mtu kama Moses Masika Wetang'ula wakiwa na mwenzake Mudavadi. So ni watu ambao nafikiri wamefanya nchi hii ya Kenya iweze kurudi nyuma sana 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 sana, na tunahitaji tufungue macho, tusiwe na elect viongozi kama hao ambao hawatusaidii kwa lolote katika nchi ya Kenya. Viongozi wazalendo wako wengi, lakini tumekuwa na tatizo katika nchi ya Kenya kuchagua watu ambao hawaleti nini faida yoyote katika nchi ya Kenya.
Weta tumemwona mara nyingi pia akisema kwamba Waluhya wote wako ndani ya serikali, na wakati ambapo media zinasema kwamba kwanza wapee Waluhya kile ambacho waliwaahidi wakati ambapo waliingia kwa serikali ya Kenya Kwanza, inakuwa ni shida kubwa sana. Inamaanisha kwamba hawataki kuambiwa ukweli ambao waliahidi watu, wanataka tu kile ambacho waliahidi kificho, wao waendelee kukula peke yao.
Ya mtu kama Moses Wetang'ula na mwenzake Mudavadi, nafikiri kwamba hata kuingia kwao kwenye serikali ilikuwa ni kosa kubwa kabisa, kwa sababu ni vigumu sana uchague wale losers kuwaweka na wale winners wanawekwa aside. Kwa sababu unaangalia katika sehemu ya Western Province kuna watu ambao maendeleo yao hata rekodi zao zinaonekana nzuri sana, lakini Moses Wetang'ula na mwenzake Mudavadi waliingia tu kwa sababu ya jina ya chama, chama ambacho hakina watu, kwa sababu unaangalia hata katika kampeni walipokuwa wanazunguka walikuwa wawili peke yao wakiwa na Mudavadi. Ulikuwa unakuta umati labda watu wawili 200 ama watu 100 ndio wamezunguka pale, lakini pia ilikuwa ni kitu cha aibu pia ambacho kumchukua mtu kama Moses Wetang'ula na Mudavadi kuwaweka mahali pale, kwa sababu tunaangalia kwamba hata rekodi zao za kazi wakati ambapo nani alikuwa ukiangalia kama Mudavadi walipokuwa waziri wa local government, tunaona ufisadi ulikuwa mwingi sana. Mambo ya Angloism ilikuwa juu sana, mambo ya makaburi ikasemekana mpaka hata makaburi zimeuzwa ama zimenyakuliwa. So nafikiri kwamba Moses Wetang'ula na mtu na mwenzake Mudavadi, kama kuna watu ambao wanafaa kushtakiwa kwa ufisadi ni hao, na sijui kwa nini serikali hii imekuwa ikichukua tu watu wafisadi peke yake na kuwaweka katika uongozi mahali pale, na unapokuta sasa shida inatokezea kwamba baba akiwa mfisadi hata watoto wote wanakuwa wafisadi. So unaona kwamba ulegevu mkubwa umetokea pale juu. Baba akiwa mfisadi hata watoto wote wanakuwa ni wafisadi. So ninaona kumekuwa na ulegevu sana, kumekuwa na ulegevu sana na hatuwezi laumu Moses pia, sasa nalaumu pia ambaye ni baba yake.
Inaonekana kwamba saizi wameanza kupinga Edwin Sifuna ambaye ni kijana mdogo ameinuka pale Western, na Natembeya pia tumeona pia akipiga na yule chama cha Ford Kenya na ANC akisema kwamba ndio chama ambazo zimeweka Waluhya kwa umaskini hadi wa leo, na wamesema hawatakubali waweze pia kuendelea kuleta ule umaskini. Unadhania mahali sasa inafika ni Mudavadi na Weta wafanye tu kujiunga na Sifuna ama tu wajitoe kabisa waende kabisa?
Ninapoongea sasa kwa upande wa Sifuna, jambo la kwanza anasema hata katika Biblia Daudi alipoteuliwa kuwa kwamba yeye ndiye atakayewakilisha wana wa Israeli kwenda kupigana na adui, nafikiri kwamba Daudi alipomwagiliwa mafuta, ndugu zake pia waliingiwa na hofu, waliingiwa na wivu mkubwa, kwa sababu anasema huyu mtoto mdogo huyu hana lolote, hana usemi, hana jina na wala hana uzoefu wa vita. So kuna watu wanaposikia jina la Sifuna linawauma sana. Linaona usiku na mchana wanaimba tu Sifuna, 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 hata mada inakuwa ni Sifuna, Sifuna. Lakini kuna kitu kimoja nawaambia kwamba kuna tofauti sana na mtu ambaye watu wanasukuma awe na mtu ambaye ameteuliwa na Mungu. So na mimi nitawaambia tu wakina, nitawaambia Wetang'ula na Mudavadi kwamba ni watu ambao wamechangia umaskini mkubwa kwa Waluhya. Na kwa sababu nafikiri miaka ambayo Wetang'ula na Mudavadi imekaa katika serikali ingetosha Western ikuwe imeendelea sana, ingetosha Western kwamba hata mabarabara yao, lakini kuta kuna sehemu zingine hata Western hakuna barabara, kuna sehemu zingine hata hakuna daraja hata ya kupitia nini, ya kupitia magari, lakini wamekuwa katika uongozi miaka yote. So wanaposikia jina Sifuna linawauma sana, wanaona kwamba huyu mtoto anafaa kufunikiwa tu na jina lake liweze kusahauliwa na sauti yake inyamazishwe. Na mimi nitawaambia kwamba wakati huu kama hawatajiunga na Sifuna wawe nyuma yake, watabaki tu kama village elders, kwa sababu nafikiri mtu kama Mudavadi na Wetang'ula hata wakienda kwenye kiti cha county rep cha MCA peke yake hawezi win, hata hawatawezi pata uungwaji wa mkono, kwa sababu sasa sifa zao zimeisha, jina lao linaenda kusahaulika, na kama kuna watu majina yao yatasahaulika katika historia ya Kenya ni mtu anaitwa Mudavadi na Mtangula na Wetang'ula. Mtasikia tu kulikuwa na Wetang'ula. Hata saizi natumai hata saizi ukienda kwa shule uulize kama kuna mtu anajua Mudavadi, watoto hawajui. Unauliza kama kuna mtu anaitwa Wetang'ula, hawajui. Maana nimeona siku juzi juzi, wakati mwingine kuna mtoto ameulizwa spika wa Kenya, akasema hajui jina, hajulikani popote. Kuna mtoto ameulizwa shuleni, who is Mudavadi, hata akasema labda ni footballer, kwa sababu sasa hata haelewi Mudavadi ni nani. So kuna watu hata hawajulikani katika historia ya Kenya, hawajulikani. So hata watoto wanaozaliwa saa hizi, mtoto hata wa shule saa hizi wa grade 3, na nyakati zile za kina Moi watoto walikuwa wanajua rais wa Kenya, walikuwa wanajua nini mawaziri wa Kenya, spika wa bunge alikuwa anajulikana, attorney general alikuwa anajulikana. Lakini sasa nchi saa hizi kama Kenya saa hizi, Kenya sasa uliza attorney general ni nani? Nafikiri watoto shuleni hawaulizi, hajui attorney general ni nani, hawajui spika wa bunge ni nani, hata hawajui waziri mkuu ni nani. Kenya hii ukiuliza shuleni nani waziri mkuu hawajui, kwa sababu hata jina la Mudavadi hakuna mahali linajulikana. Ni watu ambao walipeleka usingizi tu pale kwenye nini, kwenye bunge. Kazi yao tu ni kukula kwa niaba ya Waluhya. Unasema sisi tunakula kwa niaba ya Waluhya, walipeleka tumbo zao kwa niaba ya Waluhya. So nyinyi mnakula kwa niaba ya Waluhya, lakini Waluhya wanateseka. Mnakula kwa niaba ya Waluhya, lakini Waluhya maisha yao ni magumu, maisha yao kwamba yamezoroteka. Shida ni nyingi, hawatetei hata kwa mbolea. Mbolea sasa, na mimi nataka niwaambie, mbolea sasa ni shilingi 6,000. Wacha vile ambavyo rais alisema kwamba ati mbolea ni shilingi 2,500. Mimi mwenyewe ni mkulima sehemu ya Kitale, lakini mbolea tunanunua shilingi 6,000. Zile anasema ni 2,500 ni za mabwenyenye peke yake. Bwenyenye ambaye anaenda kwenye nini, anaenda kule kwenye cereal board, anaenda anauziwa mbolea yote, anachukua almost kama trela 10, halafu kisha anaenda anauzia nini, anauzia mtu wa kawaida shilingi 6,000. Kwa hivyo sasa mmeona kwamba Kenya hii imekuwa ni ya mabwenyenye, Kenya hii imekuwa ni ya matajiri, Kenya hii imekuwa ni watu ambao wenye tu nini, wenye pesa. So mtu ambaye Mkenya wa kawaida yuko mahali wanaingilia mwa wapi katika nchi ya Kenya hii? Maana unakuta hata unapokuta hata kile kinaitwa affordable housing. Na mimi nataka niwaambie saizi kuna zile ukienda kama zile za Mukuru kwa Njenga, affordable housing, wale ambao majina yaliyoandikwa pale sasa si majina ambayo sasa hata yameondolewa kitambo. Affordable housing inasemekana kwamba ukitaka kuingia lazima uwe na deposit ya shilingi 300,000 ama 500,000 ndio uweze kuingia, kuruhusiwa kuingia katika zile affordable housing. So mimi nauliza, zile nyumba kama zilikuwa za kusaidia maskini wa kawaida, maskini yupi wa kawaida atapata 300,000 kwamba aweze kuingia kwa affordable housing? So naangalia kwamba nao Kenya hii matajiri ndio wanayefaidika na maskini anazidi kuwa maskini. So mambo ya bodaboda, yule mtu ambaye ni mtu wa chini, yule mama mboga, ni mambo ambayo ilisahaulika tu wakati rais alipoingia kwenye kiti, ilisahaulika na ikafika kikomo. So kuna jambo lingine.
Kwa hiyo kile ambacho kimebakia sasa ni Waluhya wa line up behind Edwin Sifuna, kwa sababu Mudavadi, Weta inaonekana kwamba hawajatimiza ile asilimia 30 ambao waliwaahidi wakati ambapo waliingia kwa serikali.
Mimi nataka niwaambie saizi kuna watu walikuwa nasema kwamba kwa Waluhya hakuna king.
Lakini nataka niwaambie sasa, mtu ambaye anaenda kuwa King of Luhyas atakuwa ni mtu anaitwa Edwin Sifuna. Tulijaribu mtu anaitwa Atwoli, lakini akawa tu kwamba Atwoli kazi yake tu kwenda kusema mshenzi na kukula na kusahau. Saizi amekuwa kinyume na Waluhya sasa. Kazi yake ni kutukana Waluhya washenzi, anasema Waluhya ni wajinga, Waluhya hawajui wanaelekea wapi. Tunapoangalia sasa ni wengine hatuna msemaji mwingine sasa kwa Waluhya. Sasa kama kuna mtu anaenda kuinuka kuwa King of Luhyas ni mtu anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Na take my words kwamba huyo ndiye anaenda kuwa King wa Luhyas katika nchi hii ya Kenya.
Labda Bishop, tukimalizia, kuna wale ambao wangependa kuzungumza nawe kwa mambo ya kiroho, labda wape namba.
Na wewe unanitazama pale katika mambo ya kiroho, na kuna watu wanauliza Bishop Israel ni nani? Na mimi Bishop Israel kunielewa ni vizuri tu, wewe nenda tu kwenye YouTube andika jina Bishop Israel Yohana. Ukiandika tu jina Bishop Israel Yohana itakuletea mimi ni nani, na utanielewa sehemu zote ambazo nimeongea, na utaniweza kunielewa kwa undani. Labda uko pale uko na shida ya kiroho, wewe uko pale labda ni mtu ambaye maisha yako yamegumu, magumu, hauishi maisha ya kwako, na ungetaka ukuwe relocated katika maisha yako. Mungu anaweza yote. Mungu aliyenitoa katika wheelchair ni Mungu anayeweza yote. Na wewe uko pale pia unataka kuwa msaada katika nini, kutoa donation yako katika foundation tuliko nayo ya kusaidia wamama katika nini, katika slums, inaitwa Penina Rasugu Foundation. Uko pale ungependa pia kudonate msaada wako, tutakushukuru sana na tutasema Mungu akubariki sana. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.